Sana mtazamaji wa Aggrey Media kuweza kujipatia habari kemkem zinazojiri ndani na nje ya mpaka Tanzania, ikiwa ni michezo, burudani, habari zima za siasa. Sisi hapa tunaruka nao kama kodi namba moja ya kuweza kujuza wewe mtazamaji wetu ambaye umeketi na kuweza kujua kile ambacho kinajiri katika ukanda mzima wa YouTube yetu pendwa Aggrey Media. Lakini usahau kusubscribe, kulike na comment tubako pendwa Aggrey Media ili kuweza kujipatia habari ukiwa mtu wa kwanza kabisa ili kuweza kujipatia habari yako kiganjani mwako. Lakini leo hii kwenye swala zima la kabumbu wa michezo bwana, kuna ishu kubwa bwana ilikuwa ina make headline siku tatu hizi ikihusu ule mjadala mzito kati ya striker Leonel Ateba na kile kiwango ambacho anacho. Je, anakizi vigezo vya wekundu wa Msimbazi Simba na kuvaa jezi ya Simba? Basi nitakuletea hapa majibu, lakini pia nitakupitisha kwenye ule ujumbe comment kubwa ambayo ameandika John Raphael Bocco akiweza kutuweka bayana kuhusiana na ama aina gani ya mastriker, lakini pia ni striker aina gani ambaye analindima katika wekundu wa Msimbazi Simba. Akisema kwamba ana uwezo mkubwa sana kuweza kucheza. Mimi sikumalizia maneno bwana, endelea kubaki nami mwanzo hadi mwisho, nitarudi kuweza kujuza kila ambacho John Raphael Bocco ameweza kutujuza siku za hapo juzi. On to the next one, tunatoa tena pale wekundu wa Msimbazi Simba, lakini moja kwa moja kuna story kubwa inamhusu striker wao Leonel Ateba Mbida ambaye hivi sasa ana magoli 8 pekee katika NBC Premier League, lakini akifunga baadhi ya magoli katika michuano ya kimataifa. Lakini story kubwa ambayo alianzisha mjadala mkubwa ni Edo Kumwembe bwana, huyu ni mwandishi wa habari lakini pia mwana soka kweli kweli wa kabumbu, lakini pia bila kusahau ni mtangazaji kupitia pale Wasafi Media. Bwana alituuliza, nijifunza kusikiliza maoni ya wengi kama yangu, huwa siamini vizuri. We wenye uelewa sio na ushabiki, mnaonaje uwezo wa Ateba? Basi comment kadhaa kadhaa ziweza kumwagika pale, nikianza kwa comment ya Jemedari Saidi anakuambia sisi pia tunataka maoni yako kama ulivyoyafanya kwa Mpanzu. Ulisema Mpanzu hamna kitu, tuendelee kutegemea magoli ya Kibu. Alafu sasa Mpanzu anafunga, umekula buyu, unatuuliza kuhusu Ateba. Tupe maoni yako, na wewe unamwonaje mwamba, tumtegemee au tubaki kwa Kibu? Basi ilikuwa ni comment ambayo Jemedari Saidi licha kwamba alishindwa kujibu, lakini mwenyewe aliweza kumdondosha swali bwana, atuambie mwenyewe Edo Kumwembe. Lakini moja kwa moja mjadala uweze kumfikia John Raphael Bocco, unaweza kusema striker wa muda wote wa timu ya taifa Tanzania, lakini pia katika klabu ya Simba ameshaweka rekodi yake pale akiwa katika viunga vya wana Msimbazi. Bwana msanii mmoja wa washambuliaji halisi wakati, yani top number 9 wenye uwezo wa kufunga, kumiliki mpira, lakini pia kumiliki eneo la mbele vizuri kabisa na kujitegemea. Sitomfananisha sana na Mzize akicheza kama namba 9. Hao watu sio watu wazuri kabisa mkuu. Yaani ukiwatumia vizuri wanakupa kitu kikubwa zaidi. Unajua type ya wachezaji zipo tofauti kaka. Unakuta wachezaji wanacheza namba 1 ila anaochezesha ni tofauti. Issue inakuja ukijiangalia kishabiki lazima shida ije, maana utaangalia tu kitu unakokipenda unachokijua wewe. Ukipenda kitaaluma wala hawataangalia vingi, utaangalia asili ya position anayocheza ndiyo inayotakiwa mtu acheze. Kuna tofauti ya type ya mtu anayotumia kucheza, nafasi anayocheza inavyotakiwa kucheza, ila huyo sio mtu mzuri kaka, ni swala la muda tu, na huu ni msimu wake wa kwanza, ana vitu vingi vya kujifunza na kuvizoea ili akupe angalau 90% ya uwezo wake. Tusubiri tuone boss. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa ni comment ya mtu mzima bwana John Raphael Bocco akiweza kumjibu vizuri kweli kweli Edo Kumwembe. Lakini nikiangalia tena hapa kuna comment nyingine hapa nimeweza kuinasa hapa ya Jemedari Said nyingine anakuambia Edo Kumwembe jipe muda, hata Miquissone alianza taratibu tena kwenye mechi ya kwanza kule Gombani Pemba Mapinduzi Cup, usitegemee ni kucheza na hali, lakini baada ya adaptation period kuishia akawaka moto. Give him time ajifunze na kuzoea mambo mengi kwenye timu mpya, ligi mpya, maisha mapya ambayo huwa ni vina mchango katika performance ya mchezaji. Let wait, alimwambia asubiri bwana. Lakini Mautansanya naye akasema huyu Bode hawezi kufikisha kwenye mafanikio, ni mjanja mjanja tu.
Kwa hiyo unaweza kuona bwana uwezo wa Christian Ateba Mbida umekuwa ni gumzo kwelikweli katika mitandao ya kijamii, huku wengine wakiamini kwamba muda utaongea kwa sababu kile ambacho anakionyesha anatia matumaini, lakini wengine wakimkataa kabisa kwa kile ambacho anakifanya, kwa sababu Ateba bwana licha kwamba kufunga lakini anakosa magoli mengi sana, ananyima usingizi mzuri wekundu wa Msimbazi Simba, hasa wale mashabiki ambao wamejikita kweli kweli kwenye mechi kadhaa kuweza kumtazama, lakini timu yao inashindwa kupata ushindi murua akiwa na steka Lino Ateba Mbida. Kwa hiyo tusubiri tuone nini ambacho kitajiri katika viunga hivyo. Usisahau kusubscribe, like na comment tu wako pendwa Aggrey Media ili kuweza kuwa mtu wa kwanza kuweza kujipatia habari hiyo inaruka pale pale Aggrey Media katika digital platform pendwa YouTube channel yetu.